Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika majlisi yetu hii na mbele ya kitabu chetu hiki Al-Adhkar Al-Muntakhaba min Kalami Sayyid Al-Abrar, kama tulivyoashiria jana na ndivyo ilivyo kwamba haya majalis yamewekwa kwa lengo na ni kuwafunza watu adabu. Vitabu hivi vimetungwa kwa ikhlas, na ndio utaona mpaka sasa bado viko na vyatumika na vyanufaisha. Ni ikhlasi ya hali ya juu kabisa ambayo imetumika, na dalili ni vile vitu kubakia na kunufaisha, na vitabakia na kunufaisha ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Tumefunzwa mengi ni Nabiyu Rahma wa shafii hadhihi al-umma Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hakuna lolote kama tulivyoashiria jana kwamba ni la kheri ila mtume amelibainisha, na hakuna lolote ambalo kwamba si la kheri ila mtume ametuhadharisha. Sasa arafaha man arafaha wa jahilaha man jahilaha, mwenye kuyajua hayo huyajua akafanyia kazi, na asiyojua basi itakuwa hakuyajua na hakutaka pia kuyajua, kwa sababu ukitaka kuyajua vitabu ndio hivi ambavyo kwamba viko na wenye kusomesha ni kama hivi yasomeshwa ili viweze kusaidia jamii. Hadithi ambazo kwamba zaendelea katika mlango huu tunaoendelea nao, atuambia al-Imam Sharafuddin al-Imam an-Nawawi asema warawaina, warawaina ni sawa waruwina, ila tu tafsiri tafata ile namna uliosoma. Sema waraina, tumepokea. Amesoma vitabu hivyo, amesomeshwa ni mashekhe kwa sanadi mpaka kwa maimamu wa vitabu hivyo. Ruwina, tumepokezwa, yani tumesomeshwa tukapokea. Kuna tumepokea sisi na tumepokezwa ni walimu zetu, na kupokezwa ni ile kusomeshwa. Wewe wapokea kwa mwalimu na mwalimu wapokea, amepokea kwa yule na yule. Ilmu ya sanad, ilmu ya sanad ambayo kwamba ndio ilmu tukufu kabisa. Abun yatalaqa an abihi wa hakadha, huyu amepokea kwa yule, yule amepokea kwa yule, na wengine wamekosa ilmu ya sanad. Kama tunavyojua, kuna mtu sangine ukaa nyumbani akajifundisha kwa CD, akajifundisha kwa vitu vya kisasa hivi, akatoka nje ndi shekhe. Lakini man allamaka, nani alokufundisha? Umepokea kutoka kwa nani? Inna hadha alilma din wadhuru amman ta'khudhuna dinakum, elimu hii ni dini, elimu yenyewe ndio dini. Sasa angalia utaichukua kwa nani. Sasa wewe kama umefundishwa ni CD na kaseti ndio lokufundisha, hebu niambie utakuwaje mwisho wako? Lakini kuna watu wana sanad, na sanad alisnadu min ad-din, ile isnadi ni katika dini. Umemsikia nani? Umempokea nani? Walaula alisnadu laqala man shaa ma shaa, lau si ile isnad kila mmoja angelisema atakalo, lakini ukisema umemsikia nani? Kwa hiyo ndio maimamu watuambia tumepokea kutoka kwa fulani, tumepokea. Ndio utasoma vile vitabu vya hadithi, Sahihu al-Bukhari kuna sanad kwa kila hadithi, na vitabu vingine kuna sanad kwa kila hadithi. Kisha alifika wakati wana baadhi ya wanazuoni walipoona ni ugumu kusoma zile zitu kwa sanad, ndio wakatuondoshia sanad. An Abi Hurairata qala Rasulullah, shortcut fuko fupi tu, an Abi Hurairata qala Rasulullah. Lakini sasa wewe unasema an Abi Hurairata hukumuona, Ana Abi Huraira wewe hukumsikia moja kwa moja. Abi Huraira umefika kwa Mtume, hapa katikati kuna wangapi walioanguka? Lakini hilo wanazoona wameliweka kwa ajili ya kufanya nini? Masafa kuwa mafupi. Lakini zile ambazo kwamba usema ana Abi Huraira, lau wataka ushahidi wake, an Ibn Umar, lau wataka dalili yake, utakwenda kwenye vitabu vya hadithi utaambiwa ndio hii kwa sanadi yake mpaka mwisho, ndio hii kwa sanadi yake mpaka mwisho. Kwa hiyo wanazuoni wametufanyia ikhtisari ya vitu, na sihaba pia kutufanyia hivyo. Zimefanywa ikhtisari, hali zetu ni hizi. Vingelibakia vile vile na kutajwa maimamu wote wale fulani na fulani na fulani na fulani, tungelikuwaje sisi? Warawaina, tumepokea fi sahihi Muslimin, katika sahihi ya Imamu Muslim, wa sunani Abi Dauda, na vile vile tumepokea kutoka katika sunani ya Abi Daud, wa Tirmidhi, na kutoka katika sunani Tirmidhi. Haya yote ni majina ya maimamu. Imamu Muslim ajulikana, hakuna somjua katika sisi ni nani alimamu Muslim. Sunani Abi Daud, Abi Daud ni imamu ambaye kwamba ajulikana imamu kama huyu, na tarikhi yake iko kwenye vitabu na marhaba
Na kitu kidogo mmeacha. Na kuna ibara umeacha, idha takarrara.
idha takarrar
Idha takarrara al-utasu min insani.
faslun
Nafikiri ibara umeacha. Jana hujapita.
العفو العفو العفو. Faslun idha takarrara al-utasu min insan, kukikaririka kule kuchimua, min insani, kwa mwanadamu, mutatabian, kwa kufuatana. Tokea sangine hali ya namna hiyo, ikamtu uchemua imekaririka na ufuatana, pia kuna hukumu yake. Angalia mambo namna yalivyofuatiliwa, angalia uzuri wa dini yetu, mahasinul Islam. Hakuna kitu ambacho kwamba hakina dalili wala hakina ushahidi wala huwezi kujisemea tu utakavyo. Kila kitu imekuwa namna kadhaa, utaambiwa hukumu yake ni kadhaa, imekuwa kwa sura kadhaa, hukumu yake ni kadhaa. Idha takarrara al-utas min insanin, kukikaririka kule kuchimua, min insanin, kwa mwanadamu, mutatabian, ikawa ni kwenye kufuatana, amechimua, amechimua tena, amechimua namna hiyo, kupiga chafya. Basi ndio hivyo.
Itawasumbua wanaosikiliza huko mtandaoni.
Mimi litaka hivyo sasa kuanzia jana nikasema jamani, Kiswahili tukipishana ni kutanabaishwe, sababu na mimi kupiga chafya huwa hatutumii, si ndio? Lakini haya kupiga chafya tamam, sisi tumekuchimua, si ndio? Fasunnatu, sunna an yushammitahu likulli marratin, ni amfanyie tashmiti yarhamukallah. Pale mtu anapopiga chafya kile, yarhamukallah, shina yahdikumullah wa yuslih balakum. Sasa amefanya mara ya kwanza, mfanyie tashmiti. Amefanya mara ya pili, vile vile mfanyie tashmiti. Amepiga chafa mara ya tatu, vile vile, ila an yablugha thalatha marat, mpaka isikilie mara tatu. Yeye amepiga chafya kwa kukaririka, basi mara ya kwanza utamfanyia tashmiti, mara ya pili vile vile utamfanyia tashmiti, mara ya tatu vile vile. Baada ya mara tatu tena, kana kwamba maana yake utakuwa na khiari yako, na ile tashmiti maana yake ni kumwambia dua yarhamukallah. Baada ya kupiga chafya alhamdulillah yarhamukallah. Sasa ile ni dua muombea Mungu akurahamu, na yeye atasema yahdikumullah wa yuslihu balakum. Haya ni mafundisho ambayo kwamba sote tuwajua na sote tuwafanyia kazi. Sasa mara ya kwanza lao mpiga chafya utamfanyia tashmiti, mara ya pili, mara ya tatu. Baada ya hapo tena kana kwamba una khiari, lakini baada ya mara tatu itakuwa ule uzito wa kufanya hivyo umeondoka. Ndiyo lengo na madhumuni ya haya maneno ya al-Imamu An-Nawawi. Rawaina, tumepokea fi sahihi Muslimin, katika sahihi ya al-Imamu Muslim, wa sunani Abi Dauda, na katika sunan ya Abi Dauda wa Tirmidhi, maimamu wakubwa wa hadithi hao.
Walioitumikia dini, waliotumikia ilmu kwa khidma ambayo kwamba ni kubwa kabisa ya kukusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahihu al-Imam Muslim, Sahihu al-Imam al-Bukhari, hizi as-sahihani na hadithi ambazo kwamba zimepokewa ni wao, utasikia ni muttafaqun alayhi. Kisha kuna Sunan Abi Daud, kuna Sunan Tirmidhi. Na katika la maajabu kitarikhi ni kwamba vitabu vya hadithi hivi ambavyo kwamba vikubwa ni Sahihu al-Bukhari na Sahihu al-Imam Muslim. Kisha kuna hizi as-Sunanul Arba'a. Hata jana tulipokuwa katika darasa kule Cable tulizungumza kidogo masala haya. As-Sunanul Arba'a hizi, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Ukiangalia kitarikhi hawa maimamu sita wakubwa wa hadithi, asokuwa alimamu Muslim, lakini waliobakia wote asili yao hawakuwa Waarabu. Kitarikhi, ukiangalia tarikhi, asili yao hawakuwa Waarabu, asokuwa Imamu Muslim. Na Imamu Muslim pia kuna mvutano kwa wanazuoni kitarikhi ambao kwamba tumeusoma, lakini tukimtoa Alimamu Muslim, Alimamu al-Bukhari ni Mfursi. Alimamu al-Bukhari si Mwarabu, ni Mfursi. Jina lake ni Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira bin Bardizba bin Bardhizba. Yani huko mbele ndio kutapata majina yale ya Kiarabu kwa kusilimu yeye na waliofuatia, lakini ukienda mbele kidogo waingia kule kule kwa majina ya Kifursi. Sasa Alimamu al-Bukhari alikuwa ni Mfursi, na Alimamu Tirmidhi, Alimamu Nasai, Alimamu Ibn Majah, Alimamu Abu Daud, hawa wote nao pia walikuwa Mafursi. Ukisoma tarikhi zao wote walikuwa ni Mafursi. Na Mafursi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasifu. Siku moja Salman al-Farisi yuko mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwishiria Salman al-Farisi akasema, lau kana al-ilmu muallaqan bithuriya, lau ingelikuwa elimu imetundikwa kwenye nyota hiyo Thuraya, latanawalahu rijalun min abnai Faris au min abnai hadha, watu katika familia huyu wangelikwenda huko juu kuifuata elimu. Hii ni hadithi Mtume akasifu Mafursi. Kwa hiyo utaona ulama ambao kwamba walikuwa na asili hiyo ya Kifursi, na Mafursi wenyewe kwamba Wafursi katika maajam ni kama Banu Hashim katika Makuraish, kama Banu Hashim katika Makuraish. Almuhimu masala haya ni ya kitarikhi, na mwalimu wetu almarhum al-Allama Said Muhammad ilikuwa akipenda vitu hivi kuviingia, kuwatanabaisha watu wajue vitu hivi, na sisi tena tumerithi kutoka kwake, pamoja na kuwa tulichorithi ni kidogo, lakini upenda pia kuishiria vitu namna hii ili watu wavijue. Alimamu Muslim ndio wengine wasema la, Imam Muslim ni Mwarabu, hakuwa Mfursi. Muslim ibn al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi. Wengine wasema la, pia alikuwa ni Mfursi. Hata siku moja nimsikia al-Allama al-Ustadh Harith Mgomrahamu akilisema hili kwamba alimamu Muslim ni Mfursi, nikashtuka mimi. Nikirudi kwenye vitabu nikaona kumbe kuna ikhtilafu. Wengine wasema alikuwa la, ni Mwarabu katika Bani Qushair al-Qushairi, wengine wasema la, alikuwa yeye vile vile pia katika nini. Almuhimu ni kwamba ulama wanazuoni wa Kifursi wamefanya kazi kubwa sana kutumikia ilmu na kutumikia dini. Mwangalie alimamu Abu Hanifa, imamu mkubwa katika maimamu madhhab, alimamu al-A'zam Abu Hanifa. Alimamu al-A'zam Abu Hanifa alikuwa ni Mfursi pia. Alimamu Abu Hanifa pia alikuwa ni Mfursi. Muangalie Sibawaihi aliyotuwekea ilmu na nahau. Leo ukisoma ibara ukikosa utaambiwa umekosea, sawa ni kadhaa. Aliyotuwekea misingi hii ni nani? Ni Sibawaihi. Sibawaihi naye vile vile alikuwa ni Mfursi. Sasa ukiwafuatilia wanazuoni wa Kifursi, khidma walioifanya katika ilmu ni kubwa sana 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 sana. Na hii yadulisha nini? Udulisha kwamba Uislamu ni wa wote. Uislamu ni wa wote.
Na hii sisi sasa hivi kama nini?
Iran wanavyosema.
Rawaina, tumepokea fi sahihi Muslimin wa sunani Abi Dauda wa Tirmidhi an Salamata ibn al-Akwa'i, tumepokea kutoka kwa huyo Salama ibn al-Akwa'i radhiyallahu anhu annahu, kwa yeye Salama ibn al-Akwa sami'a an-nabiyya, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa atasa indahu rajul, na akipiga chafa mbele yake mtu. Kwa Mtume yuko na kuna mtu akapiga chafa mbele ya Mtume, na Salama ibn al-Akwa akasikia. Faqala lahu, Mtume akamwambia yule mtu, yarhamuka Allahu, yarhamuka Allahu. Bakhti yake mtu huyo, bakhti yake, yani ikiwa Mtume asema yarhamuka Allah, ni yakini kwamba amefanya nini Mtume? Amejibiwa kwamba huyu mtu rehema anazo 100%, haipungui hata 99%. Ndio nikasema bakhti yake mtu huyu alichimua, na Mtume akamwambia yarhamukallah, Mungu akurahamu, ni dua hiyo, bakhti yake moja kwa moja, sababu dua kama imeombwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuftahu lahu abwabu samaa, ufunguliwa milango mbinguni, haina mushkili. Dua iliyotoka katika famun tahir, mdomo kana liloko tahara la Mtume, 100% hujibiwa. Ndio hapa nakumbuka kisa kimoja katika salatu janaza, kuna sahaba mmoja alikufa, Mtume akasimama kumwombea dua. Salatu janaza, zile takbirat na zile dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu, na waweza wasi' mudkhalahu wa wasi' madkhalahu, zote mbili unaweza ukatumia. Wawasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbaradi wanaqihi min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyadu min ad-danasi waabdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahli. Mtume akaiomba hii dua. Kuna mmoja katika masahaba asema hatta tamannaitu annani kuntu almayita, nilitamani maiti ilikuwa iwe ni mimi, alikuwa nilitamani iwe mimi ndio yule maiti. Kwa nini alitamani hivi? Hizi dua za umbwa ni Mtume shekhe, anaomba dua hizi Allahumma filahu ni Mtume, hakuna mushkili, Mungu anamsamehe tu mtu yule. Bakhti yao watu kama hawa kuombewa dua ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua ambayo kwamba hairejezwi ikiombwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule bwana alipokwenda nini? Alipokwenda chafya au alipopiga chafya,
Piga kwenda.
Mwenyezi Mungu katika aya zake, wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum, lugha watu kutofautiana na rangi kutofautiana, wa min ayatihi. Saa nyingine mpaka tuzitalii, na nyinyi mkija kwetu mpaka mzitalii saa nyingine, wa namna hiyo. Falam wa atasa indahu, na akapiga chafya mbele yake rajulun, mtu. Faqala lahu, Mtume akamwambia mtu yule, yarhamuka Allahu, Mwenyezi Mungu akurahamu. Thumma atasa ukhra, kisha mtu yule akapiga chafa mara nyingine. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akasema kumwambia mtu huyo Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, arrajulu mazkum, huyo ameshikwa ni mafua. Arrajulu mazkumun, mazkum ni zukam, zukam ni mafua. Mtume akasema hivi, arrajulu mazkum, huyu mtu ana mafua. Alipopiga chafya mara ya pili. Hadha lafdhu riwayati Muslimin, hii iliyotajwa hapa ndio tamshi la riwaya ya Imamu Muslim, yani ndivyo ilivyokuja katika sahih ya al-Imamu Muslim. Wa amma riwayatu Abi Dawud wa Tirmidhi, ama riwaya ya alimamu Abu Daud na alimamu Tirmidhi, faqala, wa wawili wamesema, qala Salamatu, amesema Salama, huyo huyo Salamatu ibnu al-Akwa'i, atasa rajulun, alipiga chafya mtu, inda Rasulillahi, mbele ya mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, wa ana shahid, na mimi niko.
Salama asema mimi niko. Faqala Rasulullahi, akasema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yarhamukallahu, Mwenyezi Mungu akurahamu. Thumma atasa athaniyata, kisha akapiga chafa mara ya pili, au thalithata, au mara ya tatu. Faqala Rasulullahi, akasema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yarhamukallahu, Mwenyezi Mungu akurahamu. Kwa ile mara ya pili alimwambia hivyo, na ile ya tatu, yani mara zote alimwambia rahma. Kisha akasema hadha rajulun mazkum, huyu ni mtu ameshikwa ni mafua. Lakini dua hakuacha kumwombea, ikiwa ni mara ya pili au ni mara ya tatu. Hii ni riwaya ambayo kwamba iko katika Sunan ya al-Imam Abi Daud na Sunan ya al-Imam At-Tirmidhi. Qala At-Tirmidhi, amesema al-Imam At-Tirmidhi, hadithun hasanun sahihun, hadithi hii ni hasan sahih. Ibara hii ina maelezo kidogo kwa wanazuoni. Hasanun sahih kwa sababu ni kukusanya baina ya sifa mbili. Masala haya katika ilmu almustalah au mustalah alhadithi, kuna hadithi kuwa ni sahih na ina sharti zake. Awaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadha au yu'al yarwihi adlun labitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Hadithi mpaka kuwa sahih kuna sharti amazona amezitaja, na kisha kuna hadithi kuwa ni hasan, wa kullu ma an rutbati alhusni qasr, kisha kuna hadithi kuwa ni dhaifu. Sasa hadithi sahih ina sharti zake, ikiwa zile sharti hazikukamilika hadithi ile hushuka kidogo ikawa ni hadithi hasan. Kwa hiyo kuna hadithi hasan mbali na kuna hadithi sahihi mbali, lakini sangine utamwona Alimamu Tirmidhi na yeye ndio sana anaotumia hivi, hukusanya sifa mbili kwenye hadithi moja. Hadha hadithun hasanun sahih, hadithi hii ni hasan sahih. Sahih ni hadithi mbali na sahih iko juu kuliko hasan. Mbona hukusanya hizi sifa mbili? Sasa ile wanaozona wameliangalia sana, wasema na wakatuambia kwamba hapa kuna hadhfi yaonyesha asili yake ni hadithun hasanun au sahih. Sasa ile au imeondoka, lakini kwamba ni hasan na ni sahih, au wengine wasema la, ni hasan katika baadhi ya hali zake na ni sahihi katika nini, baadhi ya hali zake. Kuna njia fulani pengine katika riwaya imefika daraja ya kuwa ni sahih, njia fulani haikufika kuwa ni sahih, imebakia kuwa ni nini, imebakia kuwa ni hasan. Haya ni masala ki mustalahul hadith, na ni dharura pia, kwa sababu ili tuelewe haya ni dharura haya, hata kama ni kuishiria, lakini ni fani kubwa na ni ilmu kubwa. Wa amma alladhi, na ama ambayo kwamba rawainahu, tumeipokea fi sunani Abi Dauda wa Tirmidhi an Ubaidillah ibn Rifa'ata, kutoka kwa Ubaidillah ibn Rifa'ata as-Sahabi radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yushammatu al-atisu thalathan, hurehemewa mwenye kupiga chafya thalathan, mara tatu. Yushammatu, hurehemewa, ile kwamba yarhamukallah ndio tashmit. Yushammatu al-atis, hurehemewa mwenye kupiga chafya thalathan, mara tatu. Piga mara ya kwanza mwambie yarhamukallah, akipiga mara pili, akipiga chafya mara pili mwambie yarhamukallah, akipiga chafya mara tatu mwambie yarhamukallah. Fa in zada, akizidisha sasa, imekuja piga chafya mara ya nne na kuendelea, fala fa in shi'ta, fa in zada, akizidisha ule kupiga chafya, fa in shi'ta, ukitaka, fala, yani kana kwamba ukitaka, kuna hadhfi, Waweza ukamrahamu na waweza pia kuto mrahamu baada ya mara ya tatu. Fa in shi'ta fala. Unajua maneno katika lugha ya Kiarabu, hata ndani ya Qur'ani sangine kuna hadhf. Ndani ya Qur'ani kuna hadhfi, huja aya ukaambiwa hapa kuna hadhfu kadhaa. Sasa maneno fa in shi'ta fala, ukiangalia ukitaka fala, yani fa in shi'ta, ukitaka baada ya ule kupiga chafa mara ya tatu, mpiga mara ya nne, farhamuhu, mwambie yarhamukallah, wa illa fala. Ukitaka mara baada ya mara ya tatu usimrahamu, itakuwa hakuna makosa. Hapa kuna takdiri hiyo, kwa sababu inna fil kalami hadhfa, katika haya maneno kuna hadhfi, na hadhfi ni uslub. Hata katika Qur'ani saa nyingine utasikia jawabu limeondoka, imekuja sharti ataka jawabu, jawabu halikutajwa, ufanywe nini? Ufanywe takdir. Hii ni uslub katika lugha, yatumika katika Qur'ani na iko na shawaidi ziko nyingi, na ndio hapa fa in zada, akizidisha ule mara ya tatu kupiga chafya, fa in shi'ta, ukitaka, fala. Sasa mbona maneno sasa hapo utaona ni hiyo hadh. Fa in shi'ta, ukitaka, in shartiya, yataka jawabu, farhamuhu au fashammituhu, mwambie yarhamukallah. Wa illa, na kama hutotaka, fala, huna neno, hakuna makosa. Ndio takdiri ambayo kwamba iko katika haya maneno hapo.
Hapa pia ipo fa in shita fashammithu
Iko hivyo eh? Ya Rab, alhamdulillah, alhamdulillah, huku haiko hivyo.
wa in shita fala.
Umeona, alhamdulillah, Mungu ameniwafikia. Kumbe ndivyo alivyo kule. Hii takdiri niliyoitaja, nimeitaja kuangalia siyaqi tu, kumbe walillahi alhamdu ndivyo ilivyo katika ile sharhi iliyoko kwa Sayyid Mudhhira. Fahuwa hadithun dhaif, hii lakini ni hadithi dhaifu. Hii ni hadithi dhaifu. Sayyid, baki dakika ngapi?
Ndio tunamaliza hiyo, malizia
Tumalizie. Yani maana kuuliza mtaka hii hadithi dhaifu kidogo kuchambua.
basi hapo ndio tutaishia tena.
Haya. Fahuwa hadithun dhaifun, hii ni hadithi dhaifu. Qala fihi at-Tirmidhi hadithun gharibun, hadithi hii ni gharib, wa isnaduhu majhul, na isnadi yake haijulikani, ni hadithi gharib. Wa qul gharibun ma rawa rawin faqat, hadithi aliyopokea mtu mmoja wa mkulu wa gharibu, sio hadithi gharibu kwamba ni mgeni imeingia mahala sipake. Lugha hizo saa nyingine wengine huwapiga chenga. Wa qul gharibun ma rawa rawin faqat, iliyopokewa ni mpokezi mmoja huwa ni gharib. Wa isnaduhu majhul, isnadi yake haijulikani. Kwa hiyo hadithi hii ni dhaifu. Jana kwa bakti tulipokuwa cable kule tulizungumzia masala kidogo ya hadithi dhaifu, na leo naomba nimalizie kwa masala hayo. Kuna baadhi ya mashekhe, na kule kwetu sisi tumewasikia hasa wakizungumza yule mimbari mashekhe, hadithi ikiwa ni dhaifu tia katika debe la taka. Lugha sampuli hiyo tumezisikia sisi. Hadithi ikiwa ni dhaifu itie katika debe la taka. Hii sio lugha ya kiilmu, hii ni lugha ya kiuhuni. Na wewe kama shekhe hufai kwenye mimbari, kwenye halqa ilmia kutumia lugha za kihuni. Hadithi ikiwa dhaifu tia katika debe la taka, ni makosa. Jana nilizungumza hivi kwamba tukitoa Sahihu al-Bukhari na Sahihu al-Imam Muslim, tukizitoa zitabu ziwili hizi, hadhani huma sahihani almuttafaq alayhima, tukizitoa hizi vitabu viliobakia vyote vya hadithi ndani kuna hadithi dhaifu. Vitabu vyote vya hadithi. Tuna as-sunan al-arba, Sunan Abi Daud, Sunan at-Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan an-Nasa'i. Hizi zote ndani kuna ahadithu dhaifa. Na ili ulikubali hilo, ingia katika maktabati ukaangalie kazi aliyofanya Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani katika vitabu hivi. Ameweka Sahihu Sunan Abi Daud, Dhaifu Sunan Abi Daud, Sahihu Tirmidhi, Dhaifu Tirmidhi. Yani amezichambua hadithi ambazo kwamba ni dhaifu akazitoa, ni maana zilifanya nini? Zilikuwako. Ni maana yule imamu mwenyewe alipotunga alizithibitisha zile akaziandika. Ukienda katika Musnad al-Imam Ahmad Ndani kuna hadithi dhaifu vile vile, tena nyingi, si kidogo. Alimamu al-Bukhari kama tulivyosema katika Sahihu al-Bukhari hakuna dhaifu, lakini katika Sahihu al-Bukhari Imam Bukhari ana vitabu vingine. Ana kitabu chaitwa Al-Adab al-Mufrad, ndani kuna hadithi dhaifu. Ana kitabu cha Tarikh al-Tarikh al-Kabir, ndani kuna hadithi dhaifu. Alimamu Muslim pia ana vitabu vingine, tukiondosha ile Sahihi Muslim, ndani kuna hadithi dhaifu. Yani kwa ufupi tuweza kukuambia lugha hii, maimamu wote wametumia hadithi dhaifu, maimamu wote. Bukhari kama hakutumia kwenye Sahihi al-Bukhari, ametumia mahala kwingine, na nenda katika Al-Adab al-Mufrad wa hakadha. Hizi sunani zote, Musnad al-Imamu Ahmad ndani kuna hadithi dhaifu. Sasa suala ikiwa shekhe atuambia hadithi dhaifu itie katika debe la taka, na hizi nazo ni debe la taka, na ndani kuna hadithi dhaifu. Angalia Bulughul Maram, ni kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani, tena min adillati al-ahkam, kitabu cha ahkam, mambo ya tahara, mambo ya sala, mambo ya saum, mambo ya zaka, mambo ya hija, mambo mengine ya muamalati kule. Al-Hafidh Ibn Hajar Ibn al-Asqalani alikuwa ni amirul mu'minina fi al-hadith, lakini katika Bulughul Marami saa nyingine utaja hadithi akakwambia hadha hadithun dhaif. Sio kwamba labda ameghafilika, ukwambia hasa tena kile ni kitabu cha ahkam, lakini hutaja hadithi dhaifu, hadha hadithun dhaif, hii ni hadithi dhaifu. Sasa maimamu hao hutumia katika vitabu vyao ahadithi dhaifu, na vile vitabu hatuwezi kusema madabi ya taka, ni vitabu vya kiilmu ambavyo ni lazima ziheshimiwe. Tayib, pengine kama nilivyozungumza jana, kuna watu wengine wasema hivi kwamba sisi masufi ndio wenye kutumia sana hadithi dhaifu. Lugha hizi ziko lugha za kudharauliwa sisi, lugha za kukejeliwa sisi, pamoja na kuwa sisi ndio tuliowasaidia wao. Wao si ni juzi na jana tu hatunawasikia, lakini lau tukiwaambia tupeni nasaba zenu za kielimu nyinyi, watakwenda wapi? Baada ya mtu wanne watano watarudi huku kwa masufi, huku huku watarudi, hawana namna. Na jina la masufi ni wao litamka kwa madharau, lakini sio jina la madharau. Sisi kuitwa masufi si madharau, sisi ni sufia. Utasawufi ni nini? Muhimu ni kujua nini maana tasawuf. Sasa wao watuambia kwamba sisi hadithi dhaifu, lakini sasa hadithi dhaifu na wao walikuwa ni masufi. Alimamu Tirmidhi, Alimamu Nasai, Musnad, wote ndani kuna hadithi dhaifu, ni masufi na wao. Sasa la maajabu zaidi, naye pia katika vitabu vyake kuna hadithi dhaifu amezitumia. Nikizungumza nazungumza kwa dalili. Tayyib. Muhammad Nasiruddin al-Albani alipokuja katika kuchambua chambua, na hiki pia alikiingilia, akaangalia zile hadithi zilizoko, akaona nyingine ni sahihi, nyingine ni dhaifu, akaziondosha zile dhaifu, akabakisha zile sahihi, na akakiita kitabu chake hicho. Chuoni mmoja amefuatilia hadithi dhaifu katika vitabu vya Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim al-Jawziyya, akazikusanya. Ni kitabu kiko tumekisoma, kuonyesha kwamba wao pia katika vitabu vyao wametumia hadithi dhaifu. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman bin Ali bin Rashid bin Muhammad bin Ahmad, huyu maarufu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yeye ameandika na yeye pia katika vitabu vyake hadithi dhaifu. Kuna kitabu chaitwa Ahkamu Tamanni al-Maut cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ndani kuna hadithi dhaifu. Nimependa kuliishiria hili kwa sababu saa nyingine sisi twaonewa, twanasibishiwa vitu kinyume, kuambiwa kwamba wanaotumia hadithi dhaifu ni masufi. La, hadithi dhaifu hutumiwa ni watu wote, mashekhe zao. Kwa haya niliwasema, na lao ingelikuwa wakati wa kundukia ningelizungumza zaidi, kwa sababu mimi nayafuatilia. Mimi ni masala nayafuatilia kwa kina kabisa, kama alivyokuwa shekhe langu Al-Allama Sayyid Muhammad Al-Bidh. Basi na mimi katika kuyafuatilia haya nimerithi. Nitamwambia mtu kwa ushahidi, tena ushahidi wa vitabu vyao. Nitamwambia mtu kwa ushahidi, tena ushahidi wa fikiri. Kwa hiki kilima kichache, Insha Allahu taala. Na jana pia tuliyazungumza kwa urefu masala haya. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Ndugu zangu na wazee wangu ambao tuko chini ya kivuli cha Sayyid Mudhhir ibn Sharif Ali ibn Sayyid Umar Qullatain, sema haliwi ila nilitakalo mimi, wama tashauna illa an yasha Allah. Sasa hii ni mashia, naomba msamaha wenu, na kubwa zaidi naomba dua zenu, kubwa zaidi naomba dua zenu kwa hiyo khalati yangu mgonjwa, na mimi mwenyewe pia ni mgonjwa. Sisi wenyewe pia afia ndio hizo kubambanya bambanya, pengine katika kukaa kutaja waja wema hawa maimamu, mashekhe wakubwa kubwa, mawalii, pengine ndio tutapata nini? Tutapata shifa, tutapata fueni, na inshallah Mungu atatupa fueni kwa baraka za hawa waja wema ambao kwamba tuwataja. Inda dhikri salihina tanzilu arrahma, watu wema akitajwa rehema hushuka, na inshallah watu wema tukiwataja na shifa pia ifanye nini? Ishuke dhahir na batin, tupate shifa dhahiran wa batinan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.